Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye sehemu hii ya 18. Okay, hii ni sehemu ya 18 ya semina yetu ya maombi, na hii ni semina ambayo I hope itaenda kubadili maisha yako pakubwa sana. Sasa tunaendelea na sehemu ya maombi ya vita, na leo nataka nizungumzie silaha za kujikinga na hila za adui. Silaha za kujikinga na hila za adui. Sasa hila ni moja ya silaha ya adui ambayo inatumika zaidi ya kawaida. Okay? Hii hila inatumika zaidi na adui. Na baadhi ya vitu vingine ni kama vishawishi, vitisho, hizo ni silaha za shetani. Kwa hizi ni silaha za kujikinga dhidi ya mashambulizi ya adui. Okay? Na hizi ni silaha ambazo kila Mkristo anapaswa kuzifahamu. Ngoja nikwambie, zinaitwa silaha za kujikinga, sio silaha, sio mabomu, sawa eh? Sio kitu ambacho utachukua upige. Umenielewa mpaka hapo? Ila hizi ni za kujikinga, za kujikinga. Okay? So ni kinga, ni silaha za kinga, ni ama wanaita military armor. Okay? Nitakufundisha. Maana yake hizi ni silaha ambazo ukiwa nazo, sawa? Ukiwa nazo, ukiwa umezivaa, adui atajaribu kila njia ya kukupiga lakini hatafanikiwa. Na ukiamua kumpiga umemmaliza. Haleluya. Kwa hizi ni kinga ambazo Mkristo anapewa, na hizi ni kinga za kimungu, sio kinga za duniani. Ndio maana zinaitwa silaha za Mungu. Okay? So leo nitaenda kukufundisha hicho kitu. Lazima ujue hicho. Hii kitu itakusaidia sana wewe kujua. Okay? So silaha ya kwanza kabisa nitakusomea nitaisoma ile Waefeso 6, tutaanzia mstari ule wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Maana hizi ni silaha za kupinga, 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 sio kushambulia, kupinga. Kuna tofauti ya kushambulia na kupinga. Nitakuja nikuonyeshe zile silaha za kumpiga shetani sasa, kwa sababu hizi ni silaha za kujikinga, sawa, au za kumpinga shetani. Okay. Alafu nitakuja nikufundishe zile silaha za kumpiga shetani. Vaeni silaha zote za Mungu, Waefeso 6:11 na kuendelea. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na nimekufundisha hivi vitengo vinne vya shetani. Cha kwanza ni falme, cha pili mamlaka, cha tatu wakuu wa giza hili, cha nne ni majeshi ya pepo wabaya. Na nikafafanua, unaweza ukasikiliza hizo sehemu zingine. Okay. Na inaendelea, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Okay. Na mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Hii ni silaha ya kwanza ya kujikinga. Sawa eh? Ya kujikinga. Kuna wakati adui atapiga kiuno chako. Nitakutumia hii picha, itakusaidia sana. Nitawatumia picha muone. Hizi silaha ni mfano wa mwanajeshi wa Kirumi. Paulo alitumia silaha za wanajeshi wa Kirumi, lakini hizi sio silaha za kimwili, ni silaha kwenye ulimwengu wa roho. Zitakusaidia, naomba unisikilize. Na Roho Mtakatifu akawa amekuwa amesema na mimi kuhusu hili jambo, na leo nimekuja ili nikufundishe. Itakusaidia sana. Silaha ya kweli inaitwa kweli. Ukisoma Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake nini? Adui atajaribu kila njia, lakini hatafanikiwa kwa sababu ya ile kweli. Na ngoja nikwambie, kweli ni maarifa. Okay? Na hii kweli inachofanya sasa, ukishaijua ile kweli ambayo ndo hii ninayokufundisha pia, hii kweli huwa inawaepusha watu na mitego. Maana yake adui atahamisha vita mwilini, lakini bado hatashinda kwa sababu unaijua kweli, unajua anachokifanya, huu ni mtego. Amina. Kwa hiyo silaha ya kwanza inaitwa nini? Kweli. Okay, unaweza ukaandika kweli. Hiyo ipo kwenye Efeso 6:14. Okay?
Na hii unajifunga kiunoni, ni mkanda kwa ajili ya vita, kwa ajili ya utayari wa vita. Lakini silaha namba 2 inajulikana kama haki. Hii ndo wanaitaga chest proof. Hii inaitwa dirii ya haki. Hii haki wakaifananisha na ile wanalovaaga kifuani wale wanajeshi wa Kirumi, kuzuia risasi isipenye kifuani. Okay? Hii inaitwa haki. Hii ni silaha ya pili ya kujikinga au kujilinda. Okay? Hii wanaita bullet proof pia. Sawa? Na hii maana yake inakusaidia nini? Ile mishale ya adui kuna wakati itapenya, itakuja kifuani, lakini adui, kwa sababu kifuani ni sehemu ambayo ni very delicate. Maana yake kuna wakati adui atajaribu kupiga sehemu kwenye maisha yako ambapo kuna umuhimu sana, lakini kwa sababu wewe ni mtu wa haki, hiyo kitu haitafanikiwa. Maana yake lazima tuishi maisha matakatifu. Mtu mwenye haki ni mtu ambaye anatembea sawa sawa na nini? Na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo haki ni silaha. Ukiwa utembei katika haki utajikuta maana yake kwenye kifua chako kuna nafasi. Adui akiamua kukushambulia siku hiyo kwa sababu sio mtu wa haki, maana yake ana uhalali. Maana yake haya mambo ninayokuambia usipoyafanya unakuwa umempa uhalali shetani wa kukupiga. Umenielewa? Kwa sababu unakuwa huna silaha. Haleluya. Na kwa sababu huna silaha, adui anaweza kukupiga. Haleluya. Mimi najaribu kukupa hizi siri za ufalme wa Mungu, alafu nataka nikwambie hauwezi ukabaki hivyo ulivyo. Wewe nisikilize tu. Okay. Naomba nikusomee Warumi 3:24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. In short ni nini? Mtu mwenye haki ni mtu ambaye hatembei kwenye dhambi, ni mtu ambaye yupo ndani ya Kristo. Haleluya. Ni mtu ambaye anajua nimehesabiwa haki, mimi sio mwenye haki, yani sijajihesabia haki mwenyewe. Huyu ni mtu ambaye anakuwa na heshima mbele za Mungu, anaishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Okay? Mtu anaishi katika haki ni mtu ambaye moyo wake uko mahali salama. Haleluya. So lazima uwe mtu wa haki, manake adui hatapata mlango. Remember, hivi vitu vyote ninavyovitaja lazima vyote uwe navyo, kwa sababu ukikosa kimoja sikunakuwa na mlango. Kumbuka hivi ni vifaa, kwenye ulimwengu wa mwili ni kama vitu unavaa ili shetani akipiga akutane na hicho kitu asipenye. Kwa lazima vyote uwe navyo. Okay? Namba 3 ni injili ya amani. Sawa eh? Injili ya amani. Kumbuka injili ni habari njema. Lazima uwe mtu wa habari njema ya amani. Okay? Maana yake kwenye mazungumzo yako wewe unazungumza nini? Umenielewa eh? Lazima uwe mtu wa upendo. Lazima uwe mtu ambaye unashare kile ambacho Mungu anataka useme. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukisoma Ayubu 22:21 utagundua hakuna mema ambayo yatakuja bila ya kuwa na amani. Na amani yoyote inakuja kupitia kumjua Mungu. Ndio maana inaitwa injili ya amani. Haleluya. So lazima uwe mtu wa amani. If you don't have peace, kama huna amani ndani yako, maana yake una uchungu na hasira na vitu vingine ambavyo ni milango ya adui. Kwa lazima uwe mtu ambaye unaishi kwa kuwa mtu wa injili ya amani. Okay? Injili ya amani. Nikusomee, niendelee kukusomea usije ukasema mtumishi, hiyo amani inatoka wapi? Haya, ukisoma 15 inasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwa hii inavaliwa miguuni huko. Okay? Kwa hiyo walitumia tu picha hiyo, lakini ukweli ni jambo la kiroho. Usifikiri unavaa kimwili, okay? Hivi vitu ukiwa navyo tayari ndani yako, tayari umevaa zile silaha. Maana yake hauwezi ukawa na dirii ya haki kama sio mtu wa haki. Maana yake kifua chako kitakuwa wazi. Kifua chako kitakuwa wazi, adui atatumia huo mlango kupenyesha silaha zake. Haleluya.
Lakini namba 4 ni ngao ya imani. Hii ningezungumza hata zaidi ya wiki. Hata zaidi ya wiki. Ngoja nikusomee kwenye mstari wa 16 wa Efeso 6:16, tunaendelea hapo hapo. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kumbuka hapa hajaanza kuongelea kupigana, hapa ni kujikinga tu. Ngoja nikwambie, kabla hujapigana vita vya kiroho, vinaanza vita vya imani. Yaani ni hivi, ukiona huwezi kupigana vita, umeshashindwa vita. Imani yako ikiwa ndogo juu ya vita, umeshashindwa vita. Imani yako ikishuka, maana yake ngao yako ni butu, ngao yako ni ya mabua. Umenielewa? Na ngao ikiwa ya mabua, wewe umeshashindwa vita, kwa sababu adui atakuwa kila akipiga anapiga anapiga, mwisho hiyo hata hiyo dirii ya kifuani itaharibika. Umenielewa? Helmet inapigwa tu inapigwa inapigwa, itatoboka sasa. Umenielewa mpaka hapo eh? So you have to know this. Ni ngao ya imani. Kwa sababu gani? Imani sasa, imani ndio inafanya yale mambo yote yawezekane. Haleluya. Ni ngao. Kwa hiyo hii ndio unazuia mishale ya yule adui. Akipiga unazuia, unazuia, unazuia. Kwa sababu Biblia inasema yote yanawezekana kwa yule aaminie. Maanake mtu asiye na imani hawezi kushinda vita vya kiroho. Ukikosa imani umefungua mlango wa adui kukupiga, because mtu yote asiye na imani amejaa hofu. Yeah. Na mtu mwenye hofu hawezi kushinda vita. Kwa sababu akipigwa ile, ngoja nikwambie, ile mishale itapenya. Na ukishapigwa mishale tayari sasa adui tayari ameshinda vita. Ngoja nikwambie, sababu ya Wakristo wengi kuteswa na vitu kama magonjwa, mapepo na vitu vyote ni kwa sababu imani zao hazijakomaa. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Lazima ufike muda uamini yaliyopo kwenye neno yote, na utayaamini kama huyasomi. Imagine mtu anakwambia, mfano kuna dada mmoja nilishare ushuhuda humu, akacheka, akaweka ka emoji anacheka. Inaweza ikawa bahati mbaya of course, lakini kama haikuwa bahati mbaya, nataka nikwambie maana yake hakuamini kwamba mtu anaweza kuombewa akapona tatizo fulani, akaombewa bawasiri akapona, akaombewa ugonjwa wa ngozi ukapona, akaombewa akapata kazi, akakumbukwa kazini, akaombewa akapata hiki na hiki, akaombewa akapona tumbo lililomtesa miaka, akaombewa alikuwa na maumivu ya hedhi yakaisha yale maumivu ya hedhi. Kuna shuhuda nyingi sana. Ukiwa uamini tu hivi vitu ambapo kwenye Biblia ukirudi utavikuta vipo. Kwa hiyo unachosema ni kwamba yule mwanamke aliyeshika pindo ile damu ikakauka ni uongo. Maana yake wewe tayari una imani, umwamini huyo Mungu. Ukiwa hivyo wewe lazima adui atakushambulia. Siku akiamua kupiga mishale lazima akupige kwa sababu una imani. Ngao yako ya imani imeshaoza. Lazima tujifunze kuwa na imani. Imani unajifunza kuwa nayo kwa kusoma neno na kuliamini. Usianze kusema hayo yalikuwa mambo ya kina Petro. Wewe maana yako unasema neno la Mungu lime expire, kwa hiyo tuache kulisoma. Hey, sasa kama unaamini vipi kitu ambacho hakina matumizi sasa hivi? Si kime expire. Huwezi ukanywa juisi ambayo ime expire 2002. Utakunywa sumu, si ndio? So ukianza kutuambia hayo ni mambo ya kina Petro, unatuambia Biblia ime expire. Wewe moja kwa moja unamtukana Mungu. Kwa sababu neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Mungu atusaidie. Lazima tujifunze. Dini zimetuharibu kwa sababu hujawahi kuona mtu anaombewa basi unaamini eti kwamba kuombewa ni manabii wa uongo. Shetani kwao kawa na nguvu kuliko Mungu tangu lini? Yaani shetani ndo ana uwezo tu wa kuinua vilema, vipofu wakaona, sijui nini, Mungu hawezi. Huo ni ugonjwa na hilo ni tatizo, ndo sababu ya imani za watu wengi zimekufa. Hazipo. Kasome Marko 9:23. Marko 9:23. Alafu isitoshe Yesu mwenyewe alikuja akasema, nadhani Yohana 14:12, kwamba ambaye anaamini kazi hizi ninazozifanya mimi, sawa, anaweza kufanya kazi hizi zote na zaidi ya hapa. Haya, Yesu alimponya huyo dada ambaye alikuwa anatoka damu, alifufua wafu. Wewe huyo huyo ukija kusikia amemfufua Lazaro wa miaka hii, unaanza kusema hamna, sio nguvu za Mungu hizo. Lakini Biblia inasema nini?
Tutafanya zaidi ya kazi alizozifanya. Na hapo tumefanya kazi aliyowahi kufanya Yesu. Lakini wewe unakuja unasema hiyo ni dalili ya kwamba huna imani. Hata kama unasema nampenda Yesu, unaenda kanisani, unalala kanisani, altareni pale madhabahuni, unakula na usingizi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba unielewe mtoto wa Mungu, vitu vitakusaidia. Kuna mtu anauliza, nitajuaje na imani? Very simple. Kama ukiona mtu kaombewa unasema hamna, ni nguvu za giza, bila hata kuconfirm aliyemwombea ni nani, wewe huna imani. Mwenye imani unajua atasema nini? It is very possible, inawezekana Mungu kumponya ndiyo mtu, lakini source ya uponyaji ni upi? Umeelewa? Hataenda tu hamna, ni uongo. Makanisa hayo ya manabii wa uongo bwana. Wewe unadhani kila nabii ni wa uongo? Who told you? Wewe nani amekwambia? Manabii mpaka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wapo. Na leo hii kuna manabii. Usifikiri ni utani. So ukiona kuna vitu vipo kwenye Biblia alafu unaenda navyo kinyume, tayari wewe imani yako imeporomoka. Unaamini mtu anaweza kuombewa kichwa akapona, ila uamini anaweza kufufuliwa aliyekufa. Wewe bado imani yako ni pungufu. Yeah. Mbaya zaidi ni yule ambaye hata haamini kama kichwa anaweza kuombewa akapona. Huyu sasa imani hana. Na siku ambayo shetani ataamua kukupiga mishale, ngao yako imeshaoza, itapenya. Kumbuka kwenye hizi silaha kuna maeneo delicate ambayo adui akilenga akipiga pale lazima uwe na ngao ili uzuie. Sasa ngao ukizuia afu ikapenya, maana yake umeshapigwa. Haleluya. Naomba tuingie namba 5. Okay? Tuingie namba 5. Namba 5 inaitwa chapeo ya wokovu. Chapeo ya nini? Ya wokovu. Ngoja nikusomee hapa. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Sawa, chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu ni helmet kichwani. Sasa huu wokovu maana yake nini? Lazima pia ili uwe na hii chapeo ya wokovu lazima uwe umeokoka. Huwezi ukashindana na shetani na hujaokoka. Kuokoka maana yake ni kutolewa kwenye ufalme wa giza kuletwa kwenye nuru. Wewe ndio unakuwa mali ya Kristo. Maana yake unakuwa na haki ya kutumia silaha za Mungu katika Kristo. Kama hujaokoka ni ngumu kupigana na vita. Umenielewa mtoto wa Mungu? So wokovu unatupa uhalali na mamlaka ya kumpinga nani? Shetani. Nje ya wokovu adui bado anakuwa bosi wako, kwa sababu wokovu ni kitendo cha kuhamishwa kwenye ufalme wa giza kuletwa kwenye nuru. Kama bado hujaokoka, we bado upo gizani. Huwezi ukashindana na bosi wako ambaye yupo gizani. Umenielewa eh? Lazima ukubali kuokoka. Sema amina. Na mbaya zaidi maana yake helmet inavaa kichwani. Kama hujaokoka, vitani akiamua kukupumua na anakutandika moja ya kichwa, tayari unamwaga ubongo. Ni vyema sana ukawa umeokoka. Sema amina. Yes. Kuokoka ni very simple. Ni sala fupi tu unaongozwa, lakini wewe umebatizwa pia itakuwa vyema sana. Amina. Luka 10:19 utagundua tunapata mamlaka ya kumshinda adui. Marko 16:17 hadi 19 inaweka wazi pia kwa namna gani tunaweza tukamshinda huyu adui. Namba 6, kuna silaha inaitwa upanga wa Roho, neno la Mungu. Sawa? Neno la Mungu. Okay? Humu kuna vitu vingi sana, lakini neno la Mungu kisoma ile Waebrania 4:12. Ngoja nikusomee Waebrania 4:12. Nasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa. Oh, sorry. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeitwa katika mbingu, 12, sorry. Ngoja nikusomee 12. Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao kote ukatao kuwili. Tuishie tu hapa, lakini utagundua kwamba hii ni silaha moja yenye nguvu sana.
kuliko upanga uwao, ukatao kuwili. Lina nguvu kweli kweli. Mtoto wa Mungu lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Huwezi ukashindana na shetani bila neno, kwa sababu ngoja nikwambie, kabla shetani hajapigana na wewe, ataweka mawazo ndani yako. Ataweka mawazo ndani yako, atakushawishi kama Yesu alivyomshawishi kwenye Mathayo 4. Atataka akukoseshe na Mungu, umuuzi Mungu mkosane. Ukiwa na neno utajua, akisema hivi utajua hapana, ananiingiza kwenye mtego. Badili hilo jiwe liwe mkate. Maana yake nini? Anamjaribu. Ataanza kukuambia, oh, ukinisujudia nitakupa mali na kila kitu. Lazima ujue kwamba imeandikwa na muabudu Mungu mmoja. Kama huna neno, ndugu yangu, Yesu alishinda ile vita, vishawishi vyote vile, hila za shetani alizishinda zote pale kwa kutumia neno. Kwa neno ni silaha, lazima ujue hilo. Umenielewa? Na ngoja nikwambie, kabla hujapigana vita, si ndio? Inaanzaga vita ya imani. Vita ya imani unaishinda kwa sababu una neno la Mungu, kwa sababu imani yote inatokana na neno la Mungu. Ukifeli kwenye vita ya imani, hauwezi hata ukafika kwenye vita vya kiroho hivi. Yes, haufiki. Haufiki kwa sababu si anakukatisha tamaa, unaishia njiani. Imani ikisha kufa unaona nimeshashindwa, na kweli anakushinda. Kuna watu wengi sana vita vyao viliisha mezani, wala hawakupigana naye kwa sababu hawakuwa na imani. Ah, mimi siwezi jamani, mimi siwezi. Sawa, chukua ushindi bwana. Haya, sawa, chukua pointi 3, unasalenda mwenyewe. Ndani yako tu umefeli. Amen. Unatiwa hofu, unafaulu kuogopa, unaacha. Ukiendelea kusoma kwenye hii Waefeso 6, ukiendelea hapo 18 inakuja kusema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Remember hii kwa sala zote, maombi sio silaha. Naomba ujue hicho kitu. Maombi sio silaha. Maombi yanachofanya ni nini? Maombi ni catalyst, ni kitu kinachofanya hizo silaha zote ulizonazo sasa ziwe na nguvu, ili wakiponda kwenye chapeo la wokovu, chapeo la wokovu isitobolewe. Lazima uwe mtu wa maombi. Ili imani yako ikae vizuri, lazima uwe mtu wa maombi, kwa sababu kwenye maombi utakiri imani yako. Kwenye maombi utatumia neno la Mungu, utaliactivate. Mtu anayefanya hivi vyote nilivyokuambia afu haombi, sawa eh? Kiukweli na maombi ndo njia ya kutupa zile silaha. Kazi ya kwanza ya maombi na sala yanafanya hizi silaha ulizozivaa ambazo ni za kujikinga ziwe na nguvu. Ile kinga iwe na nguvu, kitu cha kwanza. Sawa eh? Kitu cha pili, silaha, maombi ndo yanafanya vile vitu viwe na matokeo. Zile silaha za kupigana zinakuwa activated kupitia maombi. Zile silaha za kumpinga shetani zinakuwa activated kupitia nini? Maombi. Sasa nataka nikufundishe, nitaunganisha tu kwa sababu no way out. Nikikata hapa vipande vitakuwa vingi. Nataka nikuongezee silaha ambazo unaweza ukazitumia kumkatakata shetani, kumng'oa ng'oa, kumharibu, kumvunja, kumteketeza, kwa sababu zile zingine si ni kujikinga. Okay? Kwanza kabisa lazima ujue silaha za kumshinda za kumpiga shetani. Cha kwanza ni jina la Yesu. Sitaelezea sana. Yaani tukisema tuanze jina la Yesu ni kitabu. Jina la Yesu sasa, jina la Yesu nataka nikwambie ndo silaha ya kumpiga shetani, kwa sababu ukisoma maandiko utagundua Yesu anasema kwenye Marko 16:17, kwa jina langu mtatoa pepo. Maana yake nini? Kumbe jina la Yesu ni silaha ya kumng'oa shetani, kumangamiza shetani, kumharibu shetani. Sio tu kinga, no, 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 ni kummaliza kabisa. Kwa hiyo lazima ujue kwenye maombi yako utumie jina la Yesu. Watu wengi hawalitumii, ndio maana hawaoni matokeo. Unapotumia jina la Yesu na umeokoka, maana yake unavaa nafasi ya Yesu. Unaivaa nafasi ya Yesu. Inakuwa kama Yesu ndo anaamuru kile kitu kitokee. Mmenielewa eh?
Lazima utumie jina la Yesu. Bila jina la Yesu, my friend, na ili jina la Yesu maana yake ni wewe lazima ukae ndani ya Yesu. Lazima uwe na sifa, uwe na tabia kama za Yesu. Unataka kutoa pepo wakati bado unaendelea na ulevi? Wewe utakuwa unachekesha. Unataka kutoa pepo kwa jina la Yesu lakini huna sifa za Yesu? Hapana. Jitahidi kwanza, uangalie tabia zake, uige. Umenielewa eh? Mzee wa Totos bado unataka toka shetani, atakutoa wewe kweli. Umenielewa eh? So silaha ya kwanza ya kumpiga, kumng'oa, kumharibu ni jina la Yesu. Jina la Yesu nikakwambia ni nini? Ni mamlaka, ni mamlaka, ni nguvu. Ukisema kwa jina la Yesu maana yake unachukua ile nguvu na mamlaka yote ya Yesu, alafu naitumia kumpiga yule adui. Kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni alama ya sadaka. Damu ya Yesu, kumbuka zamani ndio ilikuwa inatupatanisha. Maana yake kuna wakati kwa mfano unataka kuvunja agano la damu, maana yake utatumia damu ya Yesu. Unataka kujitakasa, utatumia damu ya Yesu kwa sababu ilitupatanisha na Baba. Okay? Utatumia nini? Damu ya Yesu. Ukisoma utagundua masamaha ya dhambi. Biblia ikizungumzia masamaha ya dhambi, I think ni Waefeso, let me check Waefeso 1:7. Yes. Waefeso 1:7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa kupitia damu kuna ukombozi pia. Kwa damu ya Yesu inaweza kukutoa huko uliko, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema. Waebrania 12:24 inanena mema. Mema yapi? Kukutoa kwenye umaskini. Kama wao wanachinja mbuzi ili wapate utajiri, sisi tuna damu ya Yesu inayotupa utajiri. Damu ya Yesu inanena mema kwenye eneo lolote. Umenielewa? Unaona ndoa haiendi vizuri, mwaga damu ya Yesu inene urejesho. Umenielewa? Biashara inaenda, mwaga damu ya Yesu kwenye biashara, takasa kwanza, alafu damu ya Yesu sasa ambie inene mauzo zaidi. Umenielewa? Yes. Haleluya. Namba 3 ni Roho Mtakatifu. Sasa hapa kwa Roho Mtakatifu ni moto. Moto wa Roho Mtakatifu ni moto, moto kweli. Kumbuka Biblia inasema yeye ni moto ulao. Yeye ni moto ulao. Ukitaka kupigana na shetani lazima utamke hivi vitu. Natuma moto, natuma moto. Lazima kwanza, lazima uwe unatamka kwa mamlaka. So, natuma moto sasa. Moto. Moto. Moto, moto. Moto. Kama unasoma taarifa ya habari na John Malatu, my friend, ikishakuwa vita ni vita mra. Umenielewa eh? Sasa lazima ujue hapa pia kwenye hizi tatu, kwa namba 4 ni kwamba unaweza kwenye maombi ya vita unaweza ukatumia kitu chochote ila kwa jina la Yesu. Kwa mfano, kwa jina la Yesu na kamata nyundo na bomoa. Umenielewa eh? Kumbuka neno la Mungu pia ni silaha. Umenielewa eh? Yenye uwezo wa kuvunja. Ni silaha, yani hii silaha ya kujikinga, lakini inaweza likatumika kujikinga kwa maana ya kwamba kwa kimaarifa, kwa kujua, lakini pia at the same time linaweza likatumika kukushindia vita. Hulituma neno lake kuwatoa watu kwenye maangamizo na kuwaponya. Kama linaponya maana yake nini? Linamtoa shetani ambaye kapanda ule ugonjwa. Umenielewa? Kwa hiyo namba 1 jina la Yesu, namba 2 damu ya Yesu, namba 3 moto wa Roho Mtakatifu, namba 4 tuseme ni neno la Mungu. Maana yake utakuwa unatamka kwa mamlaka. Una mfano neno la Mungu linasema Luka 10:19, nimepewa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote. Ewe nguvu ya giza toka. Maana yake hapo nimetumia neno kama silaha. Maana yake ni sauti ya Mungu inatoka, kila alichokisema Mungu. Kumbuka sauti ya Mungu ina nguvu kuliko kawaida. Ukilichukua neno lake ukatamka ikawa sauti, maana yake mamlaka inakuwa nyingine, sio tena mwanadamu. Sema amina. Alafu namba 5 ni kitu chochote. Kwa mfano, kuna wakati utasikia mtu anasema anachukua nyundo na ponda kwa jina la Yesu Kristo, kuponda kwa jina la Yesu. Wale ambao naombeaga mnasikiaga eh? Sana, naponda kichwa cha joka, naponda kwa nyundo, kwa nyundo naponda katika jina la Yesu. Ukitumia jina la Yesu unaunganisha na silaha yoyote, uwe ni upanga, kukata kwa upanga kwa jina la Yesu. Jina la Yesu yenyewe linajinyumbua. Umenielewa? Yaani sawa na Yesu ameshika nyundo. Yaani wewe tumia silaha yoyote ile.
Okay? Lakini lazima connect na nini? Na jina la Yesu. Sasa jina la Yesu usifikiri ni la kutaja tu. Inategemea na wewe kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Jina la Yesu, mwingine atasema tu jina la Yesu, mapepo yote yamekimbia. Mwingine utatumia nusu saa, lisaa, masaa matatu. Why? Because ya namna ambavyo unahusiana naye Mungu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nimekufundisha maombi ya vita, lengo ni kukusaidia wewe uweze kujua. Okay? So maombi kazi yake huwa ni kudirect zile nguvu sasa za Mungu ziende wapi. Ndio hapo ndio wanatumia jina la Yesu, naharibu, nang'oa, nafanya hivi. Una direct zifanye nini pia? Ni kupitia maombi. Ziende upande gani, zikafanye nini, zikang'oe, zikaharibu, zikakomboe au zikafanye nini. Kwa maombi huwa yana direct ile nguvu ya Mungu iende wapi. Lakini nataka nikwambie hivi, kama huna zile silaha za kujikinga, huna kweli, huna yani maarifa huna, haki huna, mzee wa umbea, unapiga umbea tu, umbea umbea, wewe huwezi ukapigana vita, atakung'oa. Lazima ujitengeneze. Wala Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani. Hizi ni silaha za kumpinga. Maana yake hizi zote zinaonyesha utii. Umenielewa? Moja ya utii ni uwe na maarifa. Mtu asiye na maarifa sio mtii. Kwa sababu Biblia inasema nini? Kwa sababu umeyakataa maarifa yangu nami nimekukataa. Kuyakataa maarifa ya Mungu ni kukataa kumtii. Kuna watu maarifa mnaletewa kama hivi, lakini bado hutii, huyataki. Kuna watu wa amani kwao sio jambo. Kuna mtu imani hataki. Maana yake huyu mambo ya imani mimi kwanza, mambo ya imani mimi siyapendelei sana. Kuna mtu kuokoka ndo nini bwana? Wokovu, wokovu, wokovu hatutaki. Kuna mwingine neno la Mungu, Biblia hausomi na unataka upigane na shetani. No. Fuata kwanza haya. Ndio maana hata maandiko si yamesema hapo, lazima myatimize kwanza haya ndio uje uanze kupigana. Umenielewa eh? Yes. Mtiini Mungu, pingeni shetani. Usitafute shortcut ya kumpinga shetani wakati hujamtii Mungu. Kumtii Mungu ni kuwa na kweli, haki, amani, kuwa mtu wa amani, kuwa na imani ndani yako, kuamini katika wokovu. Alafu lazima uwe mtu wa neno. Haleluya. Alafu sasa mwishoni ndio uwe mtu wa maombi. Maombi yako ili yaweze kuwa na matokeo lazima hivi vitu uwe navyo. La sivyo hayo maombi yatadirect, hayatakuwa na nguvu. Utadirect lakini hakutakuwa na nguvu. Umenielewa eh? Kwa sababu unakuta wewe huna, si mtu wa haki, unaishi kwenye dhambi, maarifa huna. Maana yake hata utaomba nini sasa? Utakuwa unasema tu toka, toka, hujui hata cha kuombea. Dakika mbili yameisha maneno. Hiyo ni dalili ya kwamba huna maarifa ndani yako. Ndio maana semina hii imekuja. Kwa hiyo kuna wakati tumia jina la Yesu, sio wakati, muda wote ukiwa kwenye maombi ya vita. Tumia jina la Yesu, tumia damu ya Yesu, tumia moto wa Roho Mtakatifu, tumia neno la Mungu, una koti ile mistari unasema. Umenielewa eh? Lazima uwe na mistari. Mungu anasema nini kwenye neno lake? Namba 4, tumia silaha yoyote, nyundo, jiwe, chochote, ila kwa kufungamanisha na jina la nani? La Yesu. Maombi sio silaha, maombi ni activators. Maombi ni director, ana direct nguvu iende wapi. Haleluya. Hiki kitu kikielewa my friend, kuanzia sasa hivi utajua kuomba. Sasa lazima ujue wakati unatumia hizi silaha za mwishoni za kumng'oa, kumharibu, lazima ujue kuna maneno ya kutumia. Kwa jina la Yesu naharibu hizo nguvu. Ngoja nikwambie, shetani anafanya kazi kwenye nguvu, kwenye nguvu maeneo matatu. Kwanza kabisa nguvu ya uovu. Nguvu ya uovu maana yake nini? Anapata nguvu ukiwa unaishi maisha ya uovu. Nguvu zake yeye ni dhambi zako. Nguvu za shetani ni uovu wako. Nguvu za shetani ni makosa yako. Jinsi unavyofanya ile ndivyo ambavyo ndani mwako ile nguvu inafifia na shetani anakuwa na nguvu juu yako. Kwa lazima kwanza utubu. Unaelewa? Ukishatubu kuna vitu uishi kutubu. Mfano unatubu ila unarudi tu kwenye dhambi, unatubu unarudi. Maana yake ile dhambi imeshahama kwenye dhambi, ishakuwa roho. Kwa sababu ishakuwa roho haitoki kwa sababu umetubu tu. Lazima uikemee, uiharibu, uivunje, uiteketeze. Hapa ndo tuna roho zinaitwa roho za uovu. Hizi ni roho ambazo kazi yake ni kukurudisha kwenye uovu. Alafu anza kukemea, haribu, vunja, teketeza katika jina la Yesu.
Alafu Mungu atakushangaza. Nguvu nyingine ambayo natakiwa uharibu ni ya ushawishi. Pata kuletea watu ambao sio sahihi, mawazo fulani hivi mabaya mabaya tu, atoka tu kwenye group. Kwanza mtumishi mwenyewe, mtumishi gani anaongea mkali hivyo? Mtumishi gani anafoka hivyo? Huyo ni shetani. Nani alikwambia ukiwa mtumishi wa Mungu ndo unaongea kama vile umelewa? Kwamba jamani, mnasikia, mmedanganywa. Ndio maana manabii wa uongo yanajua kuongea. Yanaongea humo humo kwenye engo zenu. Linaonyesha linawapenda, usiku limekamata nafsi yako. Nyota fyu, nyota uzao. Tafuta mtoto, mtoto liende una uzao, baada ya miezi miwili huna. Ushatoa, ushauza uzao bila wewe kujua. Na wakati naongea kuhusu uzao, kuna mtu anasikia maumivu kwenye tumbo lake la chini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo mfumo wa uzazi na amuru uwe mzima kabisa katika jina la Yesu. Asiumwe tena tatizo lolote katika jina la Yesu. Ukitaka kujifunza sasa maombi ya vita, nikiwa naombea watu, nisikilize vizuri. Mimi nilijifunzaje? Mimi nilikuwaga, mfano, mimi niliwahi kununua kitabu cha maombi ya vita cha mtumishi mmoja anaitwa Ngoti. Lakini pia nilikuwa mtu ambaye nikikaa wakati niko darasani, hakuna ambaye anaweza kutembea na Mungu bila kukaa darasani. Usije ukajidanganya. Yaani wewe tu ufundishwi eti utakuwa naenda tu Jumapili. Jumapili ukienda mahubiri ya dakika 10 unaona akachelewa kumaliza. Alafu nategemea utembee na Mungu. Unaweza ukawa mtii lakini ukakosa maarifa na ukaangamia. Alafu wewe nikwambie hiyo nguvu ya kumtii Mungu unaitoa wapi kama huna maarifa? Biblia inasema hivi, nimeliweka neno lako moyoni mwangu na sikutende dhambi. Husomagi neno, dhambi lazima ikunyanyase, no way out. Sio, umenielewa? Unaweza ukaonekana mbele za watu unampenda Mungu, lakini ndani yako una dhambi za siri na zinakutesa. Mbele za watu ni mzuri kabisa, lakini ukifikaga usiku na masturbate, watu wanakuona mzuri. Ndio inawezekana. Na watu wakasema anamtii Mungu. Umenielewa? Yes. Unajua ukimtii Mungu sawa, kwa hivi tu mambo haya mengine ukakosa maarifa, kutakuwa na kadhambi tu fulani hivi kana kusumbua kasiri. Yes, hamna anayekajua na watu wanakuona mzuri. Yes, I'm telling you kabisa, kwa sababu neno ndo linafanyaga ushinde dhambi. Neno likikaa moyoni, sio kichwani, likikaa moyoni, nimeshafundisha sana hiki kitu, linakushindia nini? Dhambi. Ndio maana tunakwambia neno ni silaha, kwa sababu shetani kabla hajakupiga anatumia nini? Anaangalia nguvu ya uovu. Ukiwa na neno, maana yake inakuwa haina hiyo kitu, inakuwa haina nguvu. Ndio maana inakusaidia kushinda vita. Cha pili ni ushawishi kupitia mawazo. Unaanza kuwaza vitu vibaya taratibu taratibu, au unakukutanisha na watu wanaanza kukuletea ajenda. Unajua sisi tunapiga hela mwanangu, kuna biashara moja hivi. Mwenyewe kumbe ni madawa ya kulevya. Umenielewa eh? Yeah, so kuna nguvu ya ushawishi, anakuyumbisha, anakuyumbisha, anakuchezea chezea. Umenielewa eh? Niliwaambia silaha za adui ni nini? Vitisho, hila, vishawishi. Shetani mara nyingi vita anazoshinda shetani ni hila. Yaani ni kama anakupenda hivi, anakuja kwako kama vile malaika wa nuru, lakini ndani yake anakuharibu. Amen. Naomba, yani kama umenisikiliza vizuri na umeelewa na unaandika, huwezi ukabaki hivyo. Kuanzia leo badili maombi yako. Haya, niliwafundisha kitu kinaitwa mamlaka. Yesu alivyokufa msalabani alitupa mamlaka na nguvu. Usije ukaingia kwenye maombi ya vita hapo namwambia Baba, naomba pigana nao. Pigana nao sasa Baba. Pigana nao sasa Baba. No, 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 no. Amuru kwa jina la Yesu, ewe nguvu ya giza, na kung'oa na kuamuru, toka mwachie mume wangu, toka mwachie. Pepo linasikia kwa sababu lipo kwenye ulimwengu wa roho, na wewe tayari upo kwenye ulimwengu wa roho, umesha ascend. Kwa hiyo unakuwa unapigana nalo kweli kama liko hapa mbele yako. Lazima uchore hiyo picha, liko mbele yangu nalipiga. Sio unaomba afu unawaza liko mbali huko. Toka, liko ndani ya mume wako eti. Lipo kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa eh? Yes. Lipo kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho hauna umbali. Ni kwamba uko nalo tu hapo pembeni.
Lazima ujue hicho. Kama liko pembeni huwezi kumwambia Mungu alishughulikie tena. Wewe ndo akushughulikie hapo. Ambia toka kwa jina la Yesu, achia mume wangu. Roho ya uzinzi, achia mume wangu. Toka kwa jina la Yesu. We ufunge siku 21 umekomaa naye. Utaona tu anabadilika mwenyewe. Pepo mwenyewe atasema hii yatosha sasa. Nadhani wao wanatoka kwa sababu gani? Si wanaelemewa, wanaona hali ishakuwa ngumu. Sema amina kama unanielewa. Yes. Usianze kuomba maombi. Mungu mfano Biblia inasema hivi, kwa jina langu toeni pepo. Unashajua mke wako ana mume wako au mke wako ana pepo la uzinzi. Si unatumia jina la Yesu? Biblia imesema kwa jina langu mtatoa pepo. Umenielewa eh? Lakini lazima uanze na kushukuru, ingia kwenye toba, mkaribishe Roho Mtakatifu, sifu na kuabudu, ingia kwenye maombi yako ya vita sasa. Usianze tu na vita. Kuna wengine wao mnaingia tu kwenye maombi, hujamtii Mungu kwa toba wala nini. Nakemea, naharibu, navunja, toka, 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 toka. We. Baada ya wiki mbili unataka tukuombee tena. Tutakuombea tu lakini. Jitahidi kabla hujampinga shetani umemtii Mungu, umetubu ndugu yangu. Sijione msafi. Shida tunaingia tunajihesabia haki tu. Sisi hatupaswi kujihesabia haki, tumehesabiwa haki bure. Warumi 3:24. So lazima ujue, ingia kwenye toba, shukuru Mungu kwanza, ingia kwenye toba, mkaribishe Roho Mtakatifu na umwambie yeye, si kwa nguvu zako, kwa uweza wako, ila ni kwa yeye, na unayaweza yote katika yeye anayekutia nguvu. Aende pamoja nawe vitani. Haleluya. Alafu ukifikia hapo my friend, umenielewa eh? Ukisema ng'oka ng'oka kweli na kuharibu, wengi mnazo nguvu tayari. Shida mnajiangalia mlivyo. Unajiangalia, unajilinganisha linganisha na watu. Achana na kujilinganisha. Sina mistari mingi ya Biblia mimi, yaani mimi nayo michache. Natamani nikalili mistari mingi kweli kama mtumishi. Achana na hicho kitu, kukalili itakuja automatic. Umenielewa? Wewe hakikisha ni msafi. Ukisha kuwa msafi na una maarifa, unaenda kumpinga. Mbona ataondoka? Yes, nataka niwaambie muda mwingine watu mnakosa tu maarifa. Kuna wengine kabisa maisha yao ni mazuri, anaishi vizuri tu na Mungu, lakini amekosa maarifa. Ukimwambia ombea roho ya jini mahaba, naombaje? Huyu maana yake amekosa maarifa. Unamwambia ni mashambulizi ya kiroho, ndo kitu gani? Unamwambia ingia kwenye toba, maombi ya toba, ndo maombi gani? Inabidi umsifu Mungu na kumwabudu, ndo kufanyeje? Nimeshafundisha huko nyuma haya yote ambayo nauliza sasa hivi, yote nimeyajibu. Umenielewa? Kama unarukaruka semina my friend, nakusaidia vipi sasa? Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia. Ukiona unakosa maneno ya kusema kwenye maombi ya vita, rudi tena, anza kujifunza. Manake kuna vitu huna, kuna maarifa huna. The more unarundika maarifa ndivyo maneno yako. Yaani sikiliza, sema tu tuna mwili. Kwa mfano mimi kama ni kuomba tu naweza nikaomba hata kwa sababu ambaye ananisaidia kuomba ni Roho Mtakatifu, wala sio mimi. Manake naweza nikaomba, nikaomba, nikaomba na kuomba. Nikaomba na kuomba. Ndio maana ukibebwa na Roho Mtakatifu wakati wa maombi, akakutawala. Utaomba masaa 10 unaona kama umeomba saa moja. Ila ukiwa unaomba kwenye fresh kwa mwili, saa hilo moja kuisha. Ndio maana lazima tuushinde mwili. Tunaushinda vipi mwili? Kwa kufunga. Nimefundisha. Sitegemee utaweza kuomba masaa 10 wakati unakula viepe mara 6 kwa siku. Unakula wewe mwezi mzima hujawahi kufunga ndugu yangu. Hata mfungo wa bahati mbaya. Na okay, at least wale ambao wanasemaga labda kila baada ya miezi 3 wanafunga mwezi mzima. Wewe hatuwezi tukasema. Lakini wewe ndugu yangu mwaka mzima unafunga kwa lazima tu peke yake. At least, lakini wewe unajitahidi. Lakini bado haitoshi. Haitoshi rafiki yangu. Huo mwili huushindi hivyo. Kwa sababu baada ya Kwaresma unarudi kule kule porini. Lazima uwe na consistency fulani. Kwa wiki nafunga mara 2. Okay? Au Kwa mwezi au kila baada ya miezi mitatu nafunga mwezi mzima. Lazima kuwe na consistency fulani. Mwili ukitaka kujifaragua unakutana na nyundo. Na wewe nikwambie, ukisema miezi mitatu mwezi mmoja unafunga, usifikiri ndio hivyo. Lazima hapo katikati kuna mifungo mingine siku tatu unaweka weka. Kuna muda unasikia mwili kama vile unataka kuzingua. Kuna kipindi, ngoja niwaambie mimi, adui alianza kunishambulia. Kuna watu nilikuwa nawaombea, yani namuombea mtu alafu usiku jamaa wanakuja. Unaona eh? Wanaanzisha vita. Unapigana pigana, kama hivi vitu gani hivi? Sasa nikuja nikagundua, by the way, yani watu niliokuwa nawaombea walikuwa wanaenda wanawapa taarifa waganga wao. Yani mtu anafunguliwa, sijui ni kulogwa au ni kufanyeje. Anapigiwa simu na mganga, "Hello, ndio. Za siku nyingi baba. Vipi bwana, siku unaendeleaje?" "Ah, naendelea vizuri." Vipi? Nimekutafuta muda fulani. "Ah, nilikuwa kwenye maombi." Kuna watu mnafikiri, nataka nikwambie, nirudie, niliwahi kusema mganga hata kama ni baba yako muheshimu tu, lakini usifikiri yuko na wewe, sahau. Sasa sembuse huyo tu ambaye umekutana naye huko, sijui hasa hawa wanafu ni wadada. Yaani mimi wadada mnanisikitishaga sana. Hiyo mioyo yenu mizuri msifikiri ndo mioyo ya Mungu hiyo. Hizo huruma zenu msifikiri ni huruma za Mungu. Hizo huruma ndo zimeangusha watu wakazama mashimoni huko. Unyenyekevu wa mwanadamu ni unafiki mbele za Mungu. Unajua hicho? Huruma ya mwanadamu ni yale yale tu. Kwa hiyo ndio maana mimi niko very careful. Kuwa makini na mtu eti pole sana. Watu wengi, ngoja nikwambie. Kwa mfano nyie ambao mnasema nina shida fulani, naomba muombee mwanangu. Nataka nikwambie 99% huwa hawaombei. Ila ndo pole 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 pole, hawawaombeagi hao watu, hakumbuki. Akija kwenye maombi yake, anawakumbuka wa kwake, wewe hata kukumbuka. Ndio maana kila mtu inabidi ajifunze kuomba maombi ya vita. Ukitegemea kuombewa na mtu, jamaa naomba mniombee, I'm telling you 99% huwa hawaombi. Nakwambia mimi sasa, nisikilize, niamini. Kama hautakaa ukasema nijifunze hii semina, utakuwa unaandika tu message, naomba muombee, naomba muombee mtoto wangu amenanilii, naomba muombee, naomba mniombee nimeumia mguu. Watasema tu pole sana. Bora hata anayetamka neno pale la katika jina la Yesu Kristo huo mguu uwe mzima. Hayo ni maombi. Lakini pole pole, amina baba, utakuwa sawa. Utapona. Hey. Mimi nawaambia ukweli. Moja ya kitu ambacho Mungu mimi amekitoa kwangu ni unafiki. Yes. Ndio maana mimi sio kila mtu atanipenda. Kwa sababu hata wewe ukiniuzi mimi nakwambia hapo hapo. Yaani ukifanya ujinga nakwambia hapo hapo, wala sisubiri. Labda kuwe na kitu ambacho nikisema kina madhara na kuacha kwanza kisovike hicho, alafu nakuja kukwambia. Kwa mfano kuna wakati nahitaji Mungu akutoe hapo ufike sehemu fulani. Nikiangalia imani yako nikajua imani bado. Najua kabisa nikimwambia hiki kitu ndo nimedumbukiza na kuacha. Ila kuna siku tu Roho Mtakatifu atanikumbusha, nitakwambia. Mmenielewa watoto wa Mungu eh? Lazima hivi vitu mvijue. Usipojua kuomba mwenyewe, sawa, hakuna mtu atakuja kukufundisha kuomba. I mean, hakuna mtu ambaye atakuombea. Labda umtafute mtumishi direct ya kuombea, au mwambie mtumishi ambaye ana ratiba ya kuombea watu kwamba nikiwa naomba jioni naombea huyu na. Lakini ndugu yangu, shetani usipo, okay, ukitaka kushindana na shetani hakikisha unafunga roho za malipizi, kwa sababu hizo vita zimepigana kwenye ulimwengu wa roho. Wakati unakemea ulikuwa kwenye ulimwengu wa roho, atakuja kwenye ndoto kukupiga. Kama hujafunga hizo roho, lazima ufunge milango yote kwenye ulimwengu wa roho na takasa kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya maombi ya vita, jifunike na damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Haribu kila silaha za adui, zima mishale ya adui kwa jina la Yesu. Umenielewa eh? Yes. Alafu hatapata mlango sasa. Always shetani akishapigwa huwa anataka kulipiza kisasi, ndio tabia yake. Mmenielewa watoto wa Mungu eh? Na naomba nirudie tena, hakuna mtu ambaye, jifunze kuomba, jifunze maombi ya vita.
Hakuna mtu ambaye atakuombea. Nyie mnaotumaga picha, naomba muombee mwanangu, naomba, nataka nikwambie 99% huwa hawaombei. Watasema tu amina, akishamaliza amina amekusahau. Jifunze kuomba mwenyewe. Tunaishi dunia ya wabinafsi, watu wa binafsi vibaya mno. Wanataka kuombewa, hawaombei watu. Yeye anataka kuombewa, yeye haombeagi wengine. Ngoja nikwambie, kama uombeagi wengine, siku ukiwa na shida ukimleta mtoto wako aombewe, hawatamuombea. Kwa sababu it takes God. Inamchukua Mungu kushawishi mioyo ya watu kufanya jambo fulani. Kama ulikuwa mtu unafanyaga lile jambo kwa watu wengine, Mungu atashawishi hao watu, watamuombea. Lakini kama ufanyagi hivyo, niliwaambia namna ya kupata msaada wa haraka kutoka kwa Mungu ni wewe kuwa mtu wa kusaidia wengine. Ni wangapi wanapenda kusaidia wengine? Wengi wanapenda kusaidiwa tu. Mtumishi niombee, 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 niombee. Yeye haombeagi. Huyo mtumishi mwenyewe humuombeagi. Amekuombea, Mungu amekufungua, lakini hujawahi hata kuanza kumuombea. Mungu atusaidie. Kila mmoja lazima ajifunze maombi ya vita. Lazima ujifunze kuomba. Usipojua kuomba haya maombi, sawa, adui atakutesa. Tuma moto. Maombi very simple. Kwa jina la Yesu na haribu. Tumia jina la Yesu, damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, si ndio? Neno la Mungu, nachukua kifungu na kitamka. Natuma nyundo kwa jina la Yesu. Nyundo, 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 natuma moto. Yani very simple. Ukisema hapo lazima uamini ndani yako kitu kinafanya kazi. Hujawahi kusikia mapepo yanasema, hujawahi kusikia mapepo yanasema unatuchoma? Eh? Unatuchoma moto. Ule ni moto kweli. Mnatutesa, mnatuumiza. Wanaumia kweli. Don't think watu wanatamka tu yale maneno. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kuelewa haya mafundisho. Na wewe ambao umesikiliza hadi mwisho, nataka nikwambie huwezi ukawa vile vile. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kubadili kwenye maisha yako. Na kama una swali unaweza ukauliza. Maombi ya vita ni mada kubwa sana. Yaani ni mada pana. Ha. Ni mada pana sana sana sana. Lakini by now nadhani utakuwa umeelewa kile ambacho tumekusudia hapa kwenye semina hii. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.